Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tunapenda kujitukuza kwa sababu ya results za muda mfupi, lakini uhalisia ndo kama huu sasa wa upi timu kubwa na tunachotaka kukifanya.
Hivi vigezo vilianza mwaka gani? Mwaka huu ama mwaka uliopita?
Vyovyote itakavyokuwa tufanye vimeanza sasa hivi.
Vya
Lakini unapotaka kusajili huyo kocha si lazima ufuate vigezo vilivyowekwa.
tuanze mwaka huu. Ndio.
Ni sawa sawa brother. Hapa Nasibu alipokuwa anachukua watu si aliweka vigezo, lakini moja ya kigezo alikuwa anakuja, mzee umezaliwa wapi?
Yeah, sahihi.
Elimu yako si nini na nini. Sasa unachukua tu mtu hujui katokea wapi shekhe.
Hapana shaka hili litakuwa ni funzo.
Na sio funzo tu. Unajua funzo inaishia hivyo hivyo. Hii Waarabu wanaita ibra.
Ibra.
Ikiwa na maana
Aha. Mafundisho. Unajua funzo na mafundisho ni tofauti. Kwa sababu kuna siku hapa, kuna siku tutaajiri daktari ambaye haqualify kwa daktari wa kwenye timu.
ndio.
Tutaajiri hapa. Kama tumeweza kumwajiri. Ngoja nikwambie. Nitolee mfano klabu yangu. Yanga maana yake nini? Yanga maana yake ni timu ya mpira. Achana mambo mengine, organizations, sijui mambo ya investment. Yanga maana yake ni timu ya football kwanza. Mengine yote ni ziada. Na timu nyingine hizi zote ziko katika Premier League. Mkuu wa timu ya football ni nani? Chief. Kwenye timu ya football anakuwa nani? Ni coach.
Kocha, ndio.
Ndio coach. Yaani wewe unamwajiri vipi chief kwenye timu ya mpira ambaye qualify kuwa coach? Yaani unafanyaje? Unatumia akili gani kumwajiri mkuu? Yaani ni sawa sawa katika taasisi, shirika kubwa kama NSSF au bandari au benki kuu, unamwajiri governor ambaye hana vigezo vya kuwa governor. Shehe, mpira kwenye club zetu hizi, manake klabu ya mpira, klabu yangu ya Yanga, hatuzungumzii Yanga investment, Yanga hiyo yote ni ziada. Yanga tunayozungumza sisi ni ya football, na ndio niloleta hapa.
Ya uwanjani.
Na klabu nyingine zote. Kama unaajiri mkuu wa football wa taasisi yako ambaye haqualify, wewe mwajiri una qualify? Achana kwamba aloajiriwa, wewe unamwajiri.
Kunakuwa kuna mashaka, kunakuwa kuna mashaka.
Haiwezekani, haiwezekani.
Yeah,
Okay, yote kwa yote nataka kutuhakikishia kwamba kule Jangwani kule
Lakini mimi nimetoa ofa na profesa kanambia kesho mimi asubuhi nitakuwa pale Karume kwa ajili ya kupokea maombi na fomu ya watu ambao fomu ziko online, wanataka kupata license ya itakayokupa nafasi ya kukaa kwenye bench kwenye Champions League ya Africa.
Karume maombi wanataka
yeah, naona Haji hapa kuna message ni ya kishabiki kidogo, anasema Haji maneno yake hayo tuone sasa.
bila bugdha yoyote.
Gomez ameifikisha Simba robo finali msimu uliopita. Sasa safari hii tuone Nabi, je, ataifikisha Yanga robo finali? Ni swali fulani la kishabiki lakini lazima nikufikishie.
Kweli, lakini yuko sahihi. Ndio maana nilitolea mfano wa ile story ya Gary Lineker.
Ndio. Ndio.
Si mnakumbuka nilitolea? Ngoja niwaambie labda mfano hai. Mwaka 1900 kama sikosei 89. Yes, 89. Wakati ule ndo mambo ya kuzikozi zishaanza za makocha kocha. Mimi bado na akili timamu mkubwa. Yanga tulikuwa na kocha anaitwa Tarzan Kesi ambaye alitufundisha sisi udogoni, marehemu.
Yeah.
Halikuwa hajawahi kuwa chief coach wa Yanga.
Ndio.
Yanga ule mwaka 89 walipambana pambana wakatoa makocha hawa na kutoa, mpaka nakumbuka hata babangu mimi aliwahi kwenda pale akafundisha mechi mbili tatu, yani walikuwa hawajapata kocha wao wa kudumu, wakamchukua Tarzan Kesi. Tarzan sifa yake ilikuwa kimbia, zunguka uwanja, kata, hana cha mbinu, hana chochote. Lakini unajua what has happened? What has happened? Yanga alikuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara.
Ligi kuu
Yeah, ndio.
kwa mbinu hizo hizo.
Alikuwa bingwa na makocha waliokuwa wanapambana nao kina Mzirai, Zakaria Kinanda, sijui Matoke, sijui Dan Koroso, Kibadeni. Tarzan Kesi kawapa ubingwa Yanga. Hizi mambo ya kusema kwamba oh kafika robo finali, hizi chupli chupli zinafanyikia huku, zinafanyikia huku, naanza kusamba kwa sababu ya chupli chupli cheka.
Fact ni kwamba anavyo vigezo, achana mambo mengine. Hizi chupli chupli tu. Tusitumie kigezo cha mtu kuqualify kwa ajili ya jambo fulani. Kama ingekuwa hivyo CAF wasingekuwa wanaweka vigezo vyao. Wangekuwa wanatumia kocha huko. Eba mwalimu Kibadeni hapa ujue kafika mpaka finali kombe la CAF.
Abdallah King Kibada.
Mwaka 93.
Hajafika. Tumeleta makocha ngapi kutoka nje sisi Tanzania? Walokuja Tanzania kufundisha vilabu vyetu wanafika 1000. Nani kishawahi kufika finali ya kombe la CAF? Haya, nikiwauliza mwalimu bora wa mpira nchi Kibadeni wa Tanzania, si mtanipiga nyinyi? Lakini kwa vigezo vivyo mnavyovitaka, mwalimu bora wa mpira ni King Kibadeni. Kafika final ya CAF. Sio hizi robo finali za kufyatua fyatua za ujanja ujanja. Final brother. Mabibi na mabwana, ni finali.
Haji.